Amesema Wakenya jamaa hawafai kujishughulisha na siasa za chuki zinazoenezwa na baadhi ya viongozi. Akizungumza alipokutana na wenye biashara ndogo ndogo pamoja na viongozi wa mashinani katika shamba la Ngata huko Nakuru, Makamu wa Rais amesema amejitolea kuimarisha taifa hili na kubadilisha mkondo wa kisiasa ili kuhakikisha maisha ya wananchi wa kawaida yanaimarishwa.
Lazima msimame hii siasa ya kudanganya watu, kutumia watu. Na sisi, I want to say it here from Nakuru, the contest has been defined.
Na nyinyi wote wenye mko hapa, this is the Hustler Nation Foundation yetu, sio ile ya billionaires. Na Mheshimiwa Deputy President akiongea, I'm sure atatuambia under that vision of bottom up economic model atatusaidia vipi.
But the last thing we want is a peaceful, united and prosperous nation.
Tusikubali kuletewa siasa ya chuki. Tulishapita hiyo kiwango. Mimi nataka niwaambie ya kwamba wale walifikiria ya kwamba watatutega wasambaratishe Jubilee ndio tukose chama ya kuunganisha Wakenya. Mungu ametusaidia, tuko na chama ya UDA, tutaunganisha taifa letu la Kenya na Mungu atatusaidia, tutatengeneza serikali ijayo. Wale walikuja wakasabotage na kusambaratisha program ya Big Four, nataka niwaambie Mungu ametusaidia. Hiyo Big Four sasa tutaitekeleza ndani ya bottom up economic model, na tutahakikisha ya kwamba yale malengo tulikuwa nayo tutayafikia, and we will even surpass the program and the heights we wanted to reach.